Nini? Hmm? Zuu ameshaondoka, alafu mimi niko hapa namwagilia moyo wangu wote kwako baba. Kwani usinipende tena? Turudiane na kuahidi hutojutia. Nitaitumia nafasi yangu vizuri kukufurahisha babangu.
Ana.
Hivi bado unakuja kwangu kwa mabavu, eh? Na kuongea huo upuzi upuzi wako kwa kile ambacho umenifanyia.
Siku ile ulizimia. Leo tena nimesikia kuwa umefuka na bosi kubwa.
Hivi Jofu, unajielewa kweli wewe?
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady.
Ndo mnaondoka? Ndiyo madam.
Naona wewe bado upo.
Ndiyo, kuna kazi namalizia.
Okay. Jioni njema.
Madam, bye. Hata sijui linaangalia wapi hili. Ngoja nikampigie simu.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia.
Ni Maya, hii lazima nipokee.
Poa. Basi mimi natangulia.
Sawa.
Ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda.
Alo Neli.
Alo Maya. Kwani kuna tatizo gani?
Mikono yake inajenga
Kwa sababu nimetoka hapo sasa hivi. Sasa ulitaka nifanyeje?
utulivu wa moyo, hata dhoruba hawezi kumzuia. Endelea.
Sasa Maya, wewe ulitaka mimi nibakie ofisini. Hali ya huko busy unafanya kazi.
Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi
Maya, kama unaendelea kufanya kazi uendelea tu. Mimi muda wangu kwa kazini umeisha. Naenda zangu nyumbani. Uwe na jioni njema.
Unataka nini? Nimepokea. Na siji hata kukuomba msamaha. Upo? Siji. Saa 18. Sikuombi msamaha. Hata aje nani. Tena ukoma unifuatilie. Ovyo mzee mzima.
Lete tuvue hilo shati, tubadilishe lingine.
Hii hali inanikera sana, yaani nakuwa kama mtoto vile.
Sema tu ukweli wako.
Ukweli gani?
Unapenda ninavyokulea kama mtoto?
Yaani ingekuwa bora nadekezwa na mikono yangu ikiwa inafanya kazi kuliko hii hali. Yaani inakera sana, hujui tu. Sasa unacheka nini?
Hamna kitu.
Hamna kitu. Na wakati unanicheka haya maswaibu yangu. Haya bwana, wewe nicheke tu hivyo hivyo. Utapona tu.
Utafanya nini?
Nisaidie kwanza kuniwekea huo mto hapa hivi juu. Hebu nitolee hili shati linanuka sana jasho. Leo siku ya tatu nimelivaa.
Halifai kabisa.
Sasa ndo tabia gani hiyo kunusa makwapa ya watu?
Nilikuwa nataka nione unavyoteseka na majasho sasa hivi. Na hivi leo jirani yako hayupo. Unaweza kuniacha nikakusaidia kuoga?
Hepi.
Basi sawa, lala na majasho yako.
Umeamua nini? Muda umeenda sana.
Mimi sijaamua chochote kile Maya.
Unamaanisha nini hujaamua chochote Nice? Umebakiza masaa mawili tu. Unataka Mr. John atuangamize au?
Sijali Maya. Siwezi jizalilisha kwa sababu niokoe nyinyi tu.
Unajua nini Nice? Huo ni ubinafsi. Jambo umelianzisha wewe. Kwa nini usilimalize mwenyewe? Usingeenda kwa Mr. John. Sisi tusingekuwa kwenye haya matatizo.
Maya, mimi sikujua kama na tabia za ajabu eti.
Nilikuuliza lakini tamaa zako za kutaka kunishinda ndio zimekupeleka kule. Unaendaje kuonana na mtu pasipo kumchunguza wala kumjua vizuri? Unaenda kichwa kichwa tu.
Whatever you say, Maya. Mimi siwezi kuomba msamaha kwa Mr. John. Siwezi.
Sijali wewe na misingi yako Nice. Lakini kama ulivyo wewe, kwenye hii kampuni kila mtu ana misingi yake. Kama umejikatia tamaa ni wewe. Wengine tumewekeza ndoto zetu hapa. Na usitake kuziangamiza kwa sababu ya ujinga wako.
Yaani anajifikiria yeye tu. Watu tumewekeza jasho letu kwenye hii kampuni, lakini anataka kuiteketeza ovyo ovyo. Hapana.
Madam, kuna tatizo gani kwani? Nimekuona kutoka kwenye ofisi ya Madam Nice umekasirika. Nikaona nije nikuone, labda naweza nikakusaidia.
Hakuna cha kunisaidia Ana. Hakuna kabisa. Yaani mtu anataka kusambaratisha ofisi kwa sababu yake. Tunaenda kupata hasara wote.
Kwani kuna nini? Eh? Maana naona hali haipo shwari toka jana bosi mkubwa aje hapo ofisini.
Hamna shida Ana. Haya masuala tutayamaliza sisi wenyewe mabosi.
Hawa bosi.
Unajua sijawahi kukutana na mwanamke kunipatia challenge na privacy kama wewe. Sahau kuhusu msamaha. Ofa yangu bado iko pale pale. Nadhani tuendelee na hatua nyingine. Unajua wewe ni mwanamke mrembo sana. Na tangu siku ile sijalala na kuwaza wewe tu. Na hivyo mwanamke, una akili kweli wewe?
Ninazo. Tena nyingi tu nikiwa timamu. Umenielewa?
Naona hujajifunza mpaka pale utakapopoteza kila kitu ndio akili yako ikae sawa.
Huwezi kunifanya kitu chochote. Mimi sio kama wanawake wengine, unawachezea na kuwalaghai. Umenielewa?
Wewe na kampuni yako wote mtalipa.
Na nitakufanya usipate kazi sehemu yoyote ile. Halo? Nataka
Mwaga mboga we mzee. Mimi nikatafuta nyingine nije kula. Mwa? Wewe.
Shadows stretch across the ground, silent whispers, no one.
wewe.
Hello. Umepata chochote? Sawa.
Nipe.
Unahangaika kupoteza nguvu zako Mr. John. Kumbuka, ninazo kopi zote.
Unacheza na moto Nice.
Wewe ndio unacheza na moto. Hunijui vizuri mimi Mr. John. Kwa sababu wazee kama nyinyi mkituangalia wanawake kama sisi, mnajua wote tunapenda kupita njia za mikato. Na kulala na wazee kama nyinyi ambao mnanuka shombo. Tupo wengi na tunapambana kwa jasho na kukosa usingizi na kufanya kazi kwa bidii. Lakini watu kama nyinyi mlojaa usda na tamaa, mnapenda sana kuturudisha nyuma.
Unadhani hata ukionesha hakuna atakaye kuamini? Nitasema ni AI.
Kweli sio ajabu. Mzee kama wewe unajua AI inaonyesha ni namna gani ulikosa akili kwa huo umri wako. Sawa, utasema picha ni AI. Vipi kuhusu ile video uliojirekodi na wanawake kibao, umri hata wajukuu zako? Sawa, utasema picha ni AI. Vipi kuhusu ile video uliojirekodi wewe pamoja na yule msichana? Tena yule ni sasa na mjukuu wako, tena bila aibu, chumbani, Kitandani, eh? Utasema nini? Nimekwambia Mr. John, nina madini yako mengi tu. Sio wewe tu ambaye unaweza kucheza michezo michafu. Vipi kuhusu mke wako? Vipi kuhusu familia yako? Mke wako, watoto zako, wajukuu zako, wakizipata hizi taarifa itakuwaje? Baada ya wewe kuaminisha kuwa wewe ni family man, kumbe ni uozo.
Nice. Unataka nini?
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda.
Hey, habari mbaya Razaki.
Kuna nini tena?
Kampuni iko hatarini kufilisika.
Unamaanisha nini kusema kufilisika na tunaingiza hela kila siku?
Hey, habari mbaya.
Kuna nini?
Madam Nice sijui kamfanya nini Mr. John. Nasikia ni bonge la kesi. Na kama unavyomjua Mr. John, yani moto utatunguza wote, utaunguza kote hapa. Hey.
Mr. John, mradi wa City Home au?
Nasikia Madam Nice kamkosea. Alienda kukutana naye, wakakosana ndugu yangu. Achaanza kumshambulia Mr. John. Sasa Mr. John kasema huyu Madam Nice asipoenda kumuomba msamaha kampigia magoti, lazima tuone moto. Na Madam Nice ndugu yangu nasikia kakataa. Yaani mambo yako hot.
Haya, na umejulia wapi haya yote? Maana kila kitu kilifichwa.
Ngoja nikwambie, nilikuwa naenda kwa Madam Nice. Si nilipofika nikamkuta anaongea na Madam Maya. Madam Maya anamwambia na akamwombe msamaha Mr. John. Akakataa. Alafu sasa mimi nikakumbuka jana sasa Mariam alisema kwamba Madam Nice kamkosea Mr. John. Sasa na mimi sasa nina rafiki yangu anafanya kazi kwa Mr. John. Nikampigia simu, akanipa taarifa zote. Ninazo hapa. Wanaficha kila kitu kwa sababu nimemuuliza Madam Maya akasema ni ya mabosi. Sasa unaenda wapi? Yaani baadaye unishukuru mimi nimekuletea taarifa unaondoka. Yaani sijui nianze kutafuta kazi. Yaani maana ofisi ilishachafuka, ilishakuwa na moto. Jamani. Shakichafua huko.
Hivi ulikuwa unajua
Kujua nini?
kwamba kampuni yetu ipo hatarini na yote ni kwa sababu ya sijui Mr. John, sijui nani?
Kwani imekuwaje?
Ina maana Madam Maya hajakwambia?
Razaki, hivi unaweza kuzungumza nikakuelewa? Maana nashindwa kukuelewa kabisa mshikaji wangu.
Na nasikia kuna varangati kubwa limetokea kati ya kampuni yetu na Mr. John. Na yote ni Madam Nice ameenda kumfanyia fujo.
Wewe umesikia wapi hayo?
Ana amesema, na nahisi ni kweli, kwa sababu juzi nilimpelekea faili lake likaishia kwa Madam Maya. Na kwanza kama unavyojua ilikuwa kisanga huko, kwa sababu alienda kuchukua na kaonana na Mr. John.
Alafu nilisikia yule jamaa anapenda watoto sana. Na nipata taarifa zake kwa kazi yake anapenda zifanywe na wanawake. Yaani watoto wadogo wadogo.
Basi ni wazi nini kilitokea, kwa sababu nasikia Madam Nice alimshambulia. Na sasa anataka Madam Nice aombe msamaha au aharibu kampuni, na Madam Nice amegoma.
Razaki, nisubiri hapa nakuja. Ni kweli
Kweli kuhusu nini?
kwamba kampuni ipo kwenye matatizo baada ya Nice kugombana na Mr. John.
Wewe nani kakwambia?
Kwa hiyo ni kweli. Na ofisi nzima itakuwa inajua sasa hivi.
Ana.
Nini kimetokea haswa?
Hakuna kilichotokea Neli.
Lakini nasikia Madam Nice amekataa kuomba msamaha.
Nice hawezi kuacha kampuni iteketee kwa sababu anaipenda sana kazi yake. Na nina uhakika hata kama asipoomba msamaha, anatafuta njia nyingine ya kujitoa kwenye hili. Kwa hiyo waambie wengine waendelee na kazi. Kila kitu kipo sawa.
Umesikia? Humu ofisini kimenuka. Muda wote tunaweza tukapoteza kazi wote.
Mtapoteza nyie, mimi nimeshaacha.
Wewe, huu sio muda wa kuleta masihara Jofu. Huko ndani hali ni mbaya. Na ndio maana bosi amekuja. Ni kweli Madam Nice alifanya madhambi.
Unasema?
Alimshambulia mteja. Na hivi tunavyoongea, Madam Nice kapewa kadi ya njano. Nasikia hiyo kesi isipotatuliwa wote.
Unasema?
Hivyo hivyo. Sasa unaona umuhimu wake?
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa moyo. Hata dhoruba hawezi kumzuia, endelea. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady,